Kwa jina naitwa Ayubu Omari Koki, mkazi wa kijiji cha Sambwa, kitongoji cha Sambwa Kati chini. Siku moja yuko bwana moja jirani yangu aliweza kunivunjia madirisha, yani kunishambulia na kuvunja madirisha. Pia kesi hiyo nilipelekwa afisa mtendaji wa kata, ikaenda mpaka polisi, pia ikafika mahakamani. Na pia kutokana na hilo hilo pia alirudia tena suala hilo siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 2023, baada ya kuja kunivamia usiku, wakati ndugu zangu wanakuja kunisaidia, baada ya kusikia wangi, akampiga ndugu yangu moja na kumvunja jino pia na kusababisha.
Mtendaji wa kata yuko wapi? Kata gani hiyo?
Ni kata ya Busi.
Busi. Mtendaji wa kata.
Kata ya Busi, lakini kipindi hicho ilikuwa ni kata ya Busi na sasa hivi tuko kwenye kata ya KK.
Haya, mtendaji wa kata ya Busi yuko wapi? Yule ambaye ulimpelekea jambo hili.
Naomba kidogo niendelee.
Huyu mtu yuko wapi aliyefanya fujo hii? Na ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa yeye ameshambulia tu nyumba na kuharibu madirisha yenye thamani ya shilingi 500,000, na baadaye tena akamshambulia ndugu yao hivi hivi bure, anaitwa kwa jina Abubakari Hasani Lungulu. Huyo amefanya ukorofi mpaka hatua zilizochukuliwa tulifika mahakamani na ushahidi ulipokamilika, Mheshimiwa hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kondoa alisoma hukumu mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2024.
Hatua gani zimechukuliwa?
Baada ya hukumu ile aliamriwa kwamba atoe fidia shilingi 700,000 kunifidia mimi na yule ndugu yangu alipe shilingi 500,000 kumfidia yule aliyeumizwa. Lakini kuanzia tarehe hiyo mpaka hivi leo nahangaika wala silipwi. Na baadaye mwanasheria wa serikali, mwanasheria wa mahakama alimwandikia mwenyekiti wa serikali kijiji ili aorodheshe mali yake ile, na akaorodhesha. Baada ya kuorodhesha pia alipeleka hapo. Baada ya hapo pia mahakama iliandika barua ile kwamba kumtumia mtendaji wa kata ya kijiji cha Sambwa. Na baada ya hapo barua hiyo iliandikwa juzi hapa tarehe 30 mwezi wa 4, ikaelekezwa kwamba yauzwe mashamba yenye ekari 6. Lakini hata hivyo mahakama ilitaja kwamba eneo hilo lenye mashamba ni kata ya Busi. Hilo ndio limenishangaza, na alipewa siku 14 kuanzia siku tarehe 1 mwezi huu. Juzi ilikuwa tarehe 14, sijapata majibu yoyote mpaka leo hivi. Ndio maana nimekuja hapa, na kuanzia hapo mimi nimetumia hela nyingi na gharama na kukopa, sina uwezo kurudisha. Nimetumia zaidi ya shilingi milioni 2 kwa sababu mtu kunipeleka mpaka mahakamani na kurudi, na pia kurudisha kupeleka hizo barua mpaka kwa afisa mtendaji.
Haya, OCD, mtafute huyo mtu, mkamate, usimwachie mpaka alipe. Hana adabu. OCD, mtafute, mkamate, alipe kwanza ndo awe huru.
Mheshimiwa Timamu kwa utekelezaji.
Asante sana. Tutaelewana tu. Watu wasio na adabu tunawafundisha adabu tu. Hii shughuli ziko nyingi hivi, unaendaje kufanya uvamizi wa ajabu ajabu bwana? Mtu yuko ana tatizo la ulemavu, unaenda kufanya fujo bwana. Alafu ametumia milioni 2. Ametumia milioni 2. Kamata, msimwachie. Naenda kufanyia fujo mtu ana tatizo la ulemavu. Haya, katibu, mrudishie hiyo milioni 2 ya nauli ambayo ametumia. Haya, Ayubu ni yupi? Kondoa oye! Kondoa oye! Hivi Kondoa iko Dodoma? Kondoa iko Dodoma? Kondoa iko Dodoma? Basi nimemuona jamaa moja Baada ya Dodoma Jiji kuifunga Yanga, yeye kavaa jezi ya Simba. Sasa wewe ndo uliifunga Yanga? Kwani yeye ndo kaifunga Yanga? Yes, hajaifunga Yanga miaka mingi tu. Eh? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ah, ubaya ubwela, mwanafunzi ameanza form 1 mpaka akamaliza form 4, hujamfunga mtani. Eh? Ah, kule Zanzibar. Kule Zanzibar. Kule Zanzibar, unajua na Simba mimi ni timu yangu ya kazini, timu ya ofisini, si unajua eh? Zanzibar tuliwafunga Yanga kweli. Si ni kweli eh? Chama bwana, mwashukuru Singida waliwapa. Haya, tumsikilize mzee, then tumsikilize jamaa yangu aliyevaa jezi ya Simba pale.
Mimi nakala siwezi kuongea, mimi nakala wangu yuko hapa, mimi nashindwa kuongea, iko nakala wangu, mtoto wangu ndio ataongea, hali yangu sio nzuri.
Haya, sawa baba.
Huyo ndio ataongea namna jinsi ataeleza.
Sawa, mpatieni baba kiti akae pale kwenye kivuli, alafu mtoto aongee.
Langu ni hilo.
Mwelekezeni baba akae kwenye kiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa kweli
Mpelekeni baba kwenye ngoja baba apewe kiti. Amweke kwenye kivuli. Baada ya hapo tuwasikilize hao watatu wale pale, alafu tuwaruhusu mawaziri wajibu.
mimi nazungumzia swala la mzee. Ana shamba lake tuseme ni la familia ya Mwesi pale Kiteo, kitongoji cha Matibwi. Ni wazaliwa wa pale, yeye mzee pamoja na baba yake ni wazaliwa wa pale, anaitwa Hamisi Mwesi. Ni mzee mmoja maarufu, alienda hata vita ya pili ya dunia. Alimwacha huyu mtoto akiwa na miaka 3 pale kwenye ile eneo, mpaka akarudi kwenye vita ya pili ya dunia, akaja akaongezea watoto wengine kwa uwezo wa Allah wakafika 6. Na mimi ninapoongea hapa ni mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo mzee aliendelea kumiliki kukaa pale, na sisi tunaenda kulima mashamba, na kilimo ni cha bustani. Kuna ndizi, mboga mboga hizi na mambo mengine mengi sana. Lakini mwaka jana kijiji cha Kiteo baadhi, lakini sio kijiji sana, katika upelelezi ni baadhi ya watu walitaka kumiliki ile eneo kuungana na watu wa TFS. Kweli walimpiga mzee kisawasawa na kukata ndizi, kuchukua, kuna bomba tulikuwa tunatumia kunyosheleza nani maji, mabati, vitu vingi vimechukuliwa, na orodha ukitakiwa utapatikana kwa baadaye. Kwa hiyo swala kuu ni mzee kunyang'anywa shamba, na shamba hili liko kisheria kutoka enzi za mkoloni. Kuna beacon ya mkoloni, tuna mzee akawa anaishi kwa kufuata sheria ile. Halafu la pili wakaja watu wa maliasili wa ardhi na kijiji cha Kiteo, mpaka hivyo beacon walimwekea mzee akawa anaheshimu ile beacon, na hivi beacon ipo tunaishikilia pale kwa kuiheshimu. Lakini cha ajabu mwaka juzi tunashangaa mzee anapigwa ni watu wa TFS na kunyang'anywa hizo mali na kuonyesha nyuma ya nyumba ama ya eneo katikati kumega eneo kwamba mkuyu ndio beacon. Sisi mpaka leo tunashangaa kuitwa mkuyu ni beacon, wakaacha beacon ya maliasili. Na hiyo beacon mpaka sasa hivi ipo ile walioweka maliasili na kijiji cha Kiteo. Kwa hiyo hata mimi ninapoongea hapa kwa kweli napata pressure kidogo kwa mzee alivyopigwa. Kitu tulienda idara za polisi akapata PS3. Nashukuru sana polisi wa Pai na madokta wa Pai, kweli alishughulikiwa. Lakini sasa kule mbele katika kufuatilia ndio swala hili mzee halitekelezwi. Kile ukienda ofisi wanasema haki ni ya kwake, lakini hawalitekelezi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya
Haya, Mheshimiwa diwani wa eneo husika, Mheshimiwa diwani yuko wapi?
Hassan Kota kwa sasa hivi Hassan
Mheshimiwa diwani, nenda na kijana wetu huyu, kama una kijana, si unalijua eneo mipaka yake?
ndio.
Nenda na mheshimiwa diwani. Mtendaji wa kata yuko wapi?
Mheshimiwa Diwani, utamchukua na mtendaji wako wa kata na afisa wa TFS. Nendeni mkapitie hiyo mipaka, muipitie taratibu hiyo mipaka, na hiki kitu ambacho jana amekieleza, pitieni taratibu. Mwakilishi wa mzee, asante sana kamanda, mwakilishi wa mzee, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, pitieni hiyo mipaka. Na baada ya hapo, mheshimiwa diwani utatoa taarifa kwa mheshimiwa mbunge na waziri kuhusu kipi mlichokikuta, ili tuweze kutenda haki. Kwa sababu mzee kwa maelezo yake ni mzee wa siku nyingi, na kwa maelezo ya kijana hapa inaonekana mipaka ipo. Kwa hiyo nendeni mkahakiki. Tukimaliza hapa nendeni mkahakiki. Maliza ziara Jumatatu, fanyeni uhakiki huo na mlete taarifa kwa waziri. Nadhani hilo liko sawa, tufanye hivyo. Mnaweza mkamchukua na afisa tarafa, sio mbaya kwenda kwenye hilo eneo. Haya, asanteni. Mpe mnyama tumsikie.